Hi guys, welcome to Transformative JM. Once again, it's always nice talking to you. Kindly, if you're coming here for the first time, please remember to subscribe, press that notification button so that you can be notified each time there is a new upload. Let me comment on the bravery and courage of Abdikadir, yeah, the guy of Citizen. Wow, hiyo si ni kali, hana uoga. Na Walalo wako hivyo, hawakuangi na uoga and courtesy of ile unity wanakuanga nao. Hiyo nakwambia watu wao watamsupport hadi mwisho, na hiyo ni maendeleo. Nakwambia saa hii serikali inafikiria ni kazi gani atapewa. So mnakumbuka Hussein Mohamed alikuwa anaulizananga hizo maswali ngumu ngumu. Nakumbuka hata hadi Moses Kuria walked out of his show. So I can see Abdikadir, na wewe pia unatafutiwa kanafasi pale, at least kula ile mshahara nzuri wa kama tu nani, sio ati mahali huko kukuli mshahara mzuri. I don't know anyway, acha nisiongee hiyo, lakini that was courageous and that is the power of unity, solidarity. Anakwambia if it was somebody, let's say Onyango Otieno the other side, saa hii boma yao wangekuwa wajipange na mazishi, si ni ukweli? Ingekuwa sasa ni apangiwe, hata sijui kama angefika. And that is the power of disunity. Nakwambia watu wa kwetu side hiyo ya Lakeside, kama hamtafikiria kuwa na unity kama watu wengine, hivyo ndio njia peke yake. Yes, because we want to rise up alone, then you stand alone because unataka wewe peke yako ndio uwe mbele, uwe juu, umesimama, wewe ndio una shine, lakini huna support system. And you know that is what happens. Kama hakuna solidarity, kufyekwa inakuwa rahisi sana. And that is why who will respect you? Because everybody knows you are alone. Kukumaliza becomes very easy and fast. That is the thing. So an be atemo manyiso jokanyanam. Let me now nipotee kidogo. Jokanyanam, solidarity is power. Togetherness, unity. You may want to look at this issue as well, because if Abdikadir de bed ne en ng'ama oa korwa kucha, in fact kata Nairobi dok ochopo ya airport kanyo. Yeah, hiyo ni ukweli. But courtesy of ile you want to be the only one in that community mochung' man godo. You don't want to empower your villagers, you don't want to empower your brothers, your kins, you don't want to empower the people that may stand with you when you are in need. You will find that hata ikifika wakati wa hizi ma campaigns, you want to campaign, when you look around, people who can support you are so few. You have to cross to other people to help you. While you will see our brothers from especially the mountain, when they are making raising funds for hizo makampeni zao, mtu anatengeneza tu kabizna kadogo, hata kama ni nini chakula, watu wanakuja kununua a million plate, eh? Lakini you will see ni community hiyo, which means they are empowered, wako nazo. Umeona? Does that happen to us? Mm-mm. Sisi ina boma kwa boma, you want to stand alone, in ema in go kendi, nikech idwa ni in mondo neni. I'm telling you, finishing you becomes very easy. And that is a lesson we need to learn kaka onagi. Nyikwa Ramogi Ajwang', that is a conversation that we need to have by all means. Kuihepa hepa ok bi konyowa. Ok bi konyowa.